Kwa hivi sasa upo hapa Kiteto eh?
Niko Kiteto kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza. Hebu tuanzie na majina yako na umehudumu serikali ya Tanzania kwa nyadhifa zipi na zipi? Karibu.
Mi kwa jina naitwa Hajjat Shamim Khan, ni mtu wa Morogoro mjini. Primary, secondary zote nimesoma pale. Nimekuwa mwalimu, nafundisha shule za huko huko Morogoro mjini, nikawa afisa elimu. Baada ya kuwa afisa elimu nilikuwa na hesabu kura za mbunge aliyetangulia. Naona nimemhesabia kura vipindi hivi vitatu.
Alikuwa anaitwa nani vile?
Alikuwa anaitwa Mzee Amir Jamal. Sasa kila nikimwona amekaa pale pale ukumbi wa Town Council Morogoro wakati huo, najiuliza, huyu kaweza, mimi je? Yule kaweza. Naona kina mama, kina BTT, Muhammad, wote, mimi je? Kasema siku moja ngoja na mimi nijitahidi. Sasa mwaka 84 Mzee Jamal akatangaza kwamba yeye sasa basi, kwa sababu alianza kabla ya uhuru, alikuwa anaye nani, Mwalimu Julius K. Nyerere, ndio walisaidiana na wengine wote. Sasa alivyotangaza vile, baba watoto wangu ambaye ndio kani sukuma, haya sasa kiti kiko wazi, kiti hakina mwenyewe, kiti kiko wazi. Mi namwambia mi naogopa safari gombea, kiti kiko wazi. Na mi nilikuwa afisa elimu, fomu zilikuwa zinatolewa pale kwa mkurugenzi bosi wangu wakati huo. Tulipewa siku kadhaa, kila siku nikirudi, umeleta fomu? Mimi sijaleta. Siku ya mwisho ananiambia leo utarudi na fomu, maana nakuona wewe una ile leadership qualities. Nikaenda juu, maana kulikuwa na ghorofa, nikawakuta wanaume wamekaa hivi. Haya, mwalimu hujambo, mwalimu shikamoo. Nimekaa. Vipi, umefuata fomu? Wananipa fomu ya vitu maalum bila mimi. Naambia mbona mnanipa fomu hii wakati mimi nataka fomu ya jimbo? Ah, wewe unajua unataka uwe mbunge, basi nafasi hii mwachie mwanaume, wewe tutahakikisha unapita. Nikamwambia mimi sitaki, nipeni jimbo, la sivyo naenda kwa mkurugenzi. Wewe si hapa umekaa kwa niaba ya mkurugenzi? Mimi naenda nikamwambie. Walivyosikia vile ndio wakanipa fomu. Ndio mfume dume ulianza hapo. Sijataingia ile kwenda kuchukua fomu. Umenielewa kijana wangu Muhammad? Basi nikachukua fomu, kajaza vizuri, tukaingia wakati wa chama hiki kimoja. Basi tulikuwa wagombea karibuni 30 na sasa mchujo kama nini zile wanaita kura za maoni. Basi katika kura za maoni mimi nikawa mtu wa pili. Mtu wa kwanza akawa mwanaume mmoja anaitwa Omari. Majina yakapelekwa kamati kuu, majina yakarudishwa mawili, ya yule aliyeshika nafasi ya kwanza na mimi wa pili. Baada ya hapo sasa tukaingia katika uchaguzi. Kuingia katika uchaguzi, mimi nilikuwa mwalimu pale. Kwa hiyo nimewafundisha wanafunzi wangu wengi ambao tayari walifikisha miaka 18 kwenda juu. Wazazi wao walikuwa marafiki zangu, maana nimekuwa afisa elimu pale. Kwa hiyo mimi hawakunibagua. Ndio lile swali lako la kwanza. Tulikuwa wengi 30 na katika kura za maoni nikawa wa pili, lakini katika kura hizi za kawaida nikashinda mimi.
Naam. Tumeona namna alivyoweza kuanza safari yake ya siasa na kuwahudumia Watanzania mpaka hapo alipoishia.